Za pole nyingi sana kwa baba yetu Mzee Sebastian Pande kwa kuondokea na kijana wake mpendwa pamoja na mama yetu. Lakini pia nitumie nafasi hii kutoa salamu nyingi za pole kwa familia ya marehemu, mke pamoja na mabinti zetu watatu ambao naona wako pale. Nitumie nafasi hii kutoa salamu za pole kwa ndugu, jamaa na marafiki pamoja na waumini wote wa kanisa hili. Lakini pia nitumie nafasi hii kutoa salamu za pole kwa familia nzima ya mawakili wa serikali kwa kuondokewa na ndugu yetu Joseph Sebastian. Ndugu zangu waombolezaji, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya pili, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, katika nyakati fulani aliwahi kuongea kwamba maisha ya binadamu ni hadithi. Maisha ya binadamu ni hadithi. Kwa tunapoishi hapa duniani ni vyema kwamba tukatengeneza hadithi nzuri ili hawa watakaosimuliwa waweze kuifurahia hadithi hiyo. Na sote nadhani kwamba ni mashuhuda kwamba ndugu yetu Joseph ametengeneza hadithi nzuri. Tumepata ushuhuda huo jana katika ibada katika kanisa la Ilazo pale Dodoma, lakini pia katika kanisa hili hapa Kahama. Kwa ndugu zangu waombolezaji, nadhani sisi tunapaswa kuyaenzi maisha mazuri ambayo ameyaishi ndugu yetu ambaye ametangulia mbele ya haki. Lakini pia kwa pamoja ndugu zangu tuungane ili kuendelea kumwombea mheshimiwa ambaye ametangulia mbele za haki ili Mwenyezi Mungu aweze kumpokea. Lakini vile vile tuendelee kuiombea familia ya marehemu. Mwenyezi Mungu aendelee kuwa faraja katika kipindi kigumu ambacho anapitia. Na sisi kama Wizara ya Katiba na Sheria tuna utaratibu wetu wa rambirambi, na rambirambi hizo tutazifikisha kupitia kwa mkurugenzi wa mashtaka ndugu yangu Sylvester Mutalo.
Najua pigo ambalo tumelipata. Poleni sana. Mungu atatutia nguvu na tutaendelea. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana viongozi wa taasisi na watumishi wa taasisi zote za umma ambao mmeshiriki nasi kwa hali na mali toka Joseph alipoanza kuugua mpaka mauti ilipompata. Lakini kwa namna ambavyo mmetushika mkono hata leo mko pamoja nasi kutufariji. Asanteni sana. Kwa mke na watoto, niwahakikishie kwamba pamoja na kwamba Joseph ameondoka, mahusiano yetu hayatavunjika. Tutaendelea kuwa pamoja. Kwa viongozi wa dini, wape pole pia kwa msiba huu mkubwa. Tumesikia ambayo yamesemwa kuhusu Joseph, namna alivyojitoa kwa kanisa, kwa watumishi na kwa watu ambao tulionao. Hayo ndiyo yalikuwa maisha ya Joseph. Yaliyosemwa ni sehemu ndogo tu. Mimi nimekuwa naye kwa muda mrefu, hata kabla hatujaingia kwenye ofisi hii, namfahamu vizuri kabisa. Ametenda matendo mema mengi. Alikuwa akitoa mshahara wake kwenda kuwaona wagonjwa wasiowajua na kulipa bili za matibabu yao kwenye hospitali mbalimbali. Wanangu Maria, Anna na Irene, baba yenu amewaachia mtaji wa haya matendo. Hamtatetereka, hamtatetereka. Matendo Haya ni mtaji wenu, kila mnapopita yatawafuata. Mungu awabariki sana.
Na salamu za pole kwa waombolezaji wote, ndugu, jamaa na marafiki ambao tumekutana hapa kumsindikiza mwenzetu katika safari yake ya mwisho. Niungane na waliotangulia kutoa salamu. Joseph Sebastian Pande nimemfahamu kwa muda mrefu. Yote yaliyosemwa ni kweli, kwa kuwa nami nimeshuhudia, lakini niseme moja tu alilotuachia sisi watu ambao tunafanya kazi katika mnyororo wa haki jinai. Mimi pamoja na DPP na Pande tulipata bahati ya kuapishwa siku moja tulipoteuliwa kwenye nafasi hizi ambazo tunazitumikia, na tulikuwa na crisis kubwa ya malalamiko juu ya utendaji kazi, ucheleweshaji wa upelelezi, na alifanya kazi kubwa sana kumshauri DPP kugatua madaraka ili kurahisisha utendaji wa kazi, jambo ambalo limeongeza ufanisi na limetupunguzia sana malalamiko na ucheleweshaji katika kutoa haki. Kwa hili tutamkumbuka sana na ametuachia alama kubwa, lakini ameacha alama ushirikiano baina ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, Jeshi la Polisi na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Kila mwaka tunakutana, na hili lilikuwa ni wazo lake kufanya tathmini ya utendaji kazi ili kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Kwa kweli amefanya kazi kubwa sana na tuna kila sababu ya kuienzi. Sisi kama Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa tumeguswa na msiba huu na tumejikusanya. Mimi.